Shukuru Mungu kwa sababu unawapenda hawa wote wanakusanyika hapa, wababa, wamama, vijana, watoto.
Oh Yesu.
Unatupatia muda ya kusimama mbele zako na kulitukuza jina lako na kupokea baraka. Asante Mungu kwa sababu unatupatia muda mzuri. Kwa wakati huu tumeimba, tunaamini umesikia nyimbo zetu. Tumeomba, tunasikia unasikia maombi yetu. Tunataka sasa kusikia neno kutoka wewe. Mungu, tunakusihi kama vile uishivyo na roho yako ishivyo, bariki mtumishi wako na kumpa upako special. Fungua masikio ya mioyo yetu tupate kusikia unataka kusema na nini na sisi nini siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu unaenda kufanya kazi miongoni mwa taifa lako, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Tunaweza kuketi.
We may be seated.
Tunataka tu dismiss watoto waende kufata mafundisho yao.
We want to take the children to go listen to their preaching too.
Basi neema ya Yesu Kristo na damu ya Yesu iwafunike wanapoenda,
Let the grace of God and the blood of Jesus cover them as they go back.
na Mungu awatangulie.
And may God move with them.
Karibu watoto, watoto wote mufate. Bwana asifiwe.
Praise God.
Tunamshukuru Mungu kutufikisha siku ya leo.
We truly thank God for allowing us and making us reach the day today.
Tunajua ya kwamba Mungu wetu ni mwema sana.
We know our God is good.
Tunasema asante kwa presence ya kila mmoja mahali hapa,
And we truly say thank you for the presence of each one of us in this place.
hasa kwa wageni ambao Mungu ametutumia siku ya leo.
Even the visitors that God allowed to be here today.
Kanisa letu limebarikiwa.
The church is truly blessed.
Amen.
Amen.
Nafurahi sana kuona Mama Safi huko
I'm so happy to see Mama Safi in this place.
na watoto tuliowabatiza,
And the children that we baptized.
kwa sababu tusipojua gisi munaendelea,
Because without knowing how you are doing,
gisi munaishi,
how you are living,
Mungu anaweza kutuuliza siku moja nyinyi.
God can ask us one day about you.
Tuko na droit ya kujua munaendelea namna gani.
We have the right to know how you people are doing.
Tuko na droit ya kujua watoto tulibabatiza bako na ingia mukanisa wala waingie tena mukanisa.
We have the right to know if the kids we baptize are still going to church or not.
Amen.
Amen.
Siku zilizopita
In the past days,
tuligusia juu ya evangelization.
we talk about evangelization.
Tukasema ya kwamba imekuwa muda ya sisi kusimama ndani ya neno la Mungu.
We say it's time for us to stand in the Word of God.
Imekuwa muda ya sisi kuingia ndani ya evangelization.
It's time for us to stand and start preaching the gospel.
Tunasema ya kwamba
And we said
watu wengi hawajui gisi Mungu amewaleta hapa.
that many people don't know how God brought them in this place.
Mungu amekuleta hapa juu ukuwe missionnaire.
God brought you in this place so you can be a missionary.
Labda ndugu yako alikuleta.
Maybe your family member brought you.
Meacha jioni alonikwambia kwamba ni Mungu alimpitia juu akulete hapa.
But tonight I can let you know that it's through God that passed through him so you can be here.
Haiko hasara wewe kukua ndani ya Canada.
It's not by mistake for you to be in Canada.
Wewe kukuya hapa ni Mungu alipanga hiyo mpango.
For you to be here, it's a plan of God.
Nikaleta hiyo neno ambayo Yesu aliambia mitume
And then I brought the word that Jesus said to his disciples
wakati alirudia mbinguni.
when he was going back to heaven.
Biblia inasema ya kwamba akawaikalisha, akawapa agano kuu, agizo kuu,
The Bible says he made them sit and he gave them a covenant, a big mission.
grand mission. Akasema muende dunia nzima mtangaze Injili.
And he said, go all over the world and preach the gospel.
Kila yeyote atakayeamini ataokolewa.
Whoever that will believe will be saved.
Yaani Mungu amewasharge mission.
Now God changed their mission.
Mungu ametusharge mission ya kukuja kuhubiri.
God has given you that mission to go and preach the gospel.
Hakusharete pale.
He did not stop there.
Akasema muhubiri kwa kila kiumbe.
He said, go and preach to all nations, not only to Congolese people,
Haiko tu kwa Wakongomani. Tunapasha tuingie huku nje.
but we have to go outside.
Haleluya. Tunapasha tuingie huku nje.
We have to go outside.
Tuhubiri watu wangapi biko mu Barabara banahitaji injili.
And preach those people. How many people are on the street and they need the gospel?
Nyinyi mulishajua injili.
You know the gospel already.
Nyinyi ni bandugu yetu ndani ya safari ya injili.
You are our brothers in the ways to preaching the gospel.
Sasa kama watumishi
Now, us as men of God, and we see we've not done anything yet.
tuliona ya kwamba hatujafanya kazi, kwa sababu ukiona ni watu kutoka, anatoka ndani ya kanisa fulani
Because if you check very well, you see it's only people that come from a different church and come to another church.
anakuja ndani ya kanisa fulani. Wale watu wanajua Mungu, wale watu wameokoka.
Those people know Christ already. Those people are saved.
Yenye tunahitaji ni kuenda ndani ya barabara kuanza kuambia watu habari ya injili.
But what we need is to go on the streets. Start telling people about the gospel.
Inabidi watu waokoke.
People need to get saved.
Watu inabidi kuwaelezea siku ambazo tunaishi ni siku zimbaya, kuambia kwamba Yesu tayari anataka kurudi.
You have to tell people the days that we are living in, that they are really evil days. Tell them Jesus is about to come back.
Watu watoke ndani ya dhambi.
People have to come out of their sins.
Haleluya.
Yes.
Jo injili tunataka tusimame naye.
And that's the gospel that we want to stand with.
Tunataka kila mtu akue revolution ingie ndani ya Wakristo.
We want revolution to start being in Christians.
Haiko injili ya woga, ni injili ya kuambia watu kweli.
It's not a gospel of fear. It's a gospel of telling people the truth.
Kama uko ndani ya dhambi, toka ndani ya dhambi.
If you are in sin, come out of sin.
Kama uko ndani ya giza, nuru ya Yesu itakuangazia.
If you are in darkness, the light of Jesus has to light upon you.
Tunabidi tuelezee watu kweli.
We have to tell people the truth.
Alafu nilipoangalia
And then when I checked back, and then I realized
nikaona ya kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinapaswa kutusaidia katika injili.
there are other things that can help us in the gospel.
Nikaona ya kwamba tugusie leo
And I saw that today we should talk about how to know how to ask for forgiveness.
namna gani ya kujua kuomba msamaha. Unajua unaweza kufanya miaka 10 ndani ya kanisa,
You know, you can spend 10 years in the church,
lakini haujakuwaka, haujajuaka hata kuomba msamaha.
but you have not learned how to ask for forgiveness.
Hauyajuaka kushuka na waambie, "Eh Bwana unisamehe."
You have not know how to humble yourself and say, forgive me.
Eh Bwana, hawezi niambia kama ushaokoka kama huyajua kuomba msamaha.
You cannot tell me that you are saved if you don't know how to ask for forgiveness.
Kama hujui kuomba msamaha huyaokoka.
If you don't know how to ask for forgiveness, you are not saved.
Sijali grade yenye uko naye, sijali kama uko namna gani, umekawia ndani ya kanisa namna gani, lakini kama hujui kuomba msamaha, hauyapokea Yesu Kristo.
I don't care about how great you have. I don't know how you are, how long you've stayed in the church. But if you don't know how to ask forgiveness, you have not received Jesus Christ.
Haleluya. Tutasoma Biblia zetu.
We're going to read our Bibles.
Tusome ndani ya Mathayo
We're going to read in the book of Matthew.
18
Matthew 18, 21
21 mpaka 35.
to 35.
Iko somo mrefu lakini ndaisynthétiser, sitakuwa mrefu sana.
I'm not going to take long. It's a long preaching, but I'm just going to make it short.
Acha nisome.
He's going to read.
Alors Pierre s'approcha et lui dit, Seigneur, combien de fois donnerai-je à mon frère? Combien de fois pardonnerai-je à mon frère lorsqu'il péchera contre moi? Jusqu'à sept fois. Jésus lui dit, je te dis pas jusqu'à sept fois, mais jusqu'à 70 fois sept fois. C'est pourquoi le royaume des cieux est semblable à un roi voulut faire rendre compte à ses serviteurs. Quand il se mit à compter, on lui amena un qui devait 10 000 talents. Comme il n'avait pas de quoi payer, son maître ordonna de le vendre, lui, sa femme et ses enfants et tout ce qu'il avait, et de payer la dette. Le serviteur se jeta à terre, se prosterna devant lui et dit, Prends patience avec moi, je te payerai tout. Touché de compassion, le maître de ce serviteur le laissa aller et lui remit la dette. En sortant, ce serviteur trouva un de ses compagnons qui lui devait 100 deniers. Il le saisit et le serrait à la gorge en disant, Paye ce que tu dois. Son compagnon se jeta à ses pieds et le suppliait, disant, Prends patience avec moi et je te paierai. Mais lui ne voulut pas. Il alla le jeter à prison jusqu'à ce qu'il ait payé ce qu'il devait. Ses compagnons, voyant ce qui arrivait, furent profondément attristés et ils allèrent raconter à leur maître tout ce qui s'était passé. Alors le maître fit appeler ce serviteur et lui dit, méchant serviteur, je t'avais remis à denier ta dette parce que tu m'en avais supplié. Ne devais-tu pas avoir pitié de ton compagnon comme j'ai eu pitié de toi? Et son maître irrité le livra au bourreau jusqu'à ce qu'il ait payé tout ce qu'il devait. C'est ainsi que mon Père céleste vous traitera si chacun de vous ne pardonne à son frère tout son cœur.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Hapa ni mfano ambaye inapaniwa,
This is an example that is given.
ambaye Yesu nini, Petro alikuwa anauliza Yesu
That's how Peter was asking Jesus.
akasema, nitasamehe mwenzangu mara ngapi?
He asked him, how many times am I supposed to forgive my brother?
Yesu anapana hesabu kubwa sana,
Jesus gave a big number.
70 fois 7 fois.
He said 70 times times 7.
Mara ngapi ndugu yako anaweza kukukosea?
How many times can your brother hurt you?
Mara ngapi ndugu yako unasikia amekukosea,
How many times you feel hurt by your brother, but you don't feel like forgiving them?
lakini haujisikie kumsamehe? Hapa Yesu anapana mfano, anasema kulikuwa mtu mmoja,
Here Jesus gave an example. And he talks about this man, one king.
mfalme mmoja, ambaye mfanyakazi alikuwa na deni yake.
His servant had his debt. He owed him some money.
Ilibidi huyu mfanyakazi arudishe pesa,
And then the servant had to pay him back.
lakini kurudisha pesa hakukuwa na pesa.
But giving back the money, he had no the money. And then he forgave him.
Akamsamehe, akamsamehe huyu ndugu.
He forgave that brother.
Huyu ndugu alipotoka nje
And this brother, when he came out,
akakuta ndugu yake mwingine,
he found another brother.
akasahau kama mfalme amemsamehe,
He forgot that the king has forgiven him.
akaanza kunyanyasa ndugu yake,
And he started now attacking his brother.
kwa sababu ndugu yake vile alikuwa na deni yake.
Because that brother of him also was owing him some money.
Hapa wanasema ya kwamba akamtupa ndani ya jela,
The Bible said he threw him in jail and he forgot.
akasahau. Alafu habari zikaenda ndani ya mji, watu wakasikia hizo habari.
And then the news moved around all over. And then people started hearing about those news.
Baadaye mfalme naye akasikia hizo habari,
And then after the news reached the king, and the king was so surprised.
akashangaa sana, akasema, kwa nini huyu mtu mwenye nilisamehe
He said, how come this person I forgave
hawezi kusamehe mwingine mwenzake?
cannot forgive their own brother?
Haleluya!
Amen.
Hii ni mfano yetu jinsi tunavyoshikamata mbele za Mungu.
This is our example, the way we behave in front of God.
Hatuwezi kusema tunapenda Mungu kama hatupende wa ndugu zetu zenye tunawaona.
We cannot say we love God, yet we don't like our brothers that we truly see.
Unajua, kama tunaweza kuingia ndani ya evangelization,
You know, if we want to go deep into evangelization, we have to be the example.
inabidi tuwe mfano, tuwe watu wa kusamehe, kwa sababu hiyo ndio message ya kwanza ambayo tutaenda nayo.
We have to be people that are ready to forgive. Because that's the first message that we are going to go with.
Message ya kwanza ambayo tutaambia watu,
The first message that you're going to talk, to speak to the people, you are going to tell the people to confess their sins.
watu watubu dhambi zao, watu watubu dhambi zao.
People to confess.
Yohana Mbatizaji
And then the John the Baptist,
ndio message alikuwa anaambia watu,
that's the message he used to tell people.
tengenezeni njia ya Bwana na mtubu dhambi zenu, kwa sababu Yesu anakuja.
Prepare the way for the Lord. Confess your sins, because Jesus is coming back.
Hakuna message nyingine tunaweza kwenda nayo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Roho ya Bwana ametupaka mafuta.
There's no any other message you can go with. Because the Bible says, the Spirit of our Lord is upon us.
Roho ya Bwana ametupaka mafuta.
He has anointed us.
Acha tusome Isaya.
Let's read Isaiah.
Isaiah 61.
Isaiah 61:1.
L'Esprit du Seigneur L'Éternel est sur moi, car l'Éternel m'a donné l'onction. Il m'a envoyé pour porter des bonnes nouvelles à ceux qui sont humiliés, pour panser ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs leur libération et aux prisonniers l'élargissement, pour proclamer une année favorable de la part de l'Éternel et un jour de vengeance de notre Dieu, pour consoler tous ceux qui sont dans le deuil, pour accorder à ceux de Sion qui sont dans le deuil, pour leur donner de la splendeur au lieu des cendres. Amen.
Amen.
Ile ilikuwa mission Yesu alikuwa nayo.
That was the mission that Jesus had.
Na ile ile mission ndio tunaenda kusimama nayo.
And that's the same mission that we're going to stand with.
Tunaenda kuambia
We are going to tell the people,
watu watoke ndani ya giza,
people to come out of darkness, people to come out of their chains.
watu wafunguliwe. Biblia jana ndio nilikuwa nafundisha kwamba ishara na miujiza zitafuatana nasi.
Yesterday he was talking about miracles and signs are going to follow us.
Ishara na miujiza zitafuatana nasi.
Miracles and signs are going to follow us.
Kama Mungu ametuleta ndani ya mji huu, ikuwe maombi yetu tuwamwambie tumetoka kunyumba,
If God has brought us in this country, let it be our prayer and say, God, we've left our country.
acha ishara zifuatane nasi.
Let miracles and signs follow us.
Biblia inasema ndani ya Marko 16:15-20,
The Bible says it in the book of Mark 15:20.
asema nendeni dunia nzima
He said, go all over the world and preach to all the nations.
mupashe habari kwa kila taifa, ishara na miujiza zitafuatana nanyi.
And miracles and signs are going to follow you.
Mutaombea watu, mutaombea wagonjwa na wagonjwa watapona.
You will pray for people, you will pray for the sick, and the sick will receive healing.
Moja ya message yenye iko ndani
One of the message that is hidden in is to know how to ask for forgiveness, is to know how to repent our sins, and to tell the people to repent their sins.
ni kujua kuomba msamaha, ni kujua kutubu dhambi zetu, ni kuambia watu tutubu dhambi zetu, kwa sababu mbinguni ambayo tuko naenda ndani ni mbinguni ya watakatifu,
Because this heaven we are going to, it's a heaven of only holy people.
na Mungu hawasiliane na dhambi.
And God does not connect with sin.
Mahali tunaenda ni mahali patakatifu.
Where we are going, it's a holy place.
Tunahitaji kujitakasa kila siku.
And we need to sanctify ourselves every day.
Mara ngapi tuna wandugu zetu tunakosa kuwasamehe dhambi zetu?
How many times do we forget even to forgive our brothers?
Ningelipenda niwapatie story moja.
I would like to give you a short story.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa mfalme mmoja.
There was a king.
Kulikuwa bose moja.
Let's say there was a rich man.
Amen. Huko na interprete mzuri sana. Kulikuwa bose moja.
There was this rich man.
Ule bose alikuwa na wafanyakazi wawili.
And this rich man, he had two workers, two servants.
Mmoja alikuwa Mkristo
One was a believer
na mwingine hakukuwa Mkristo.
and the other one was a non-believer.
Tatu kuna nifuata. Ni story ya mzuri sana ungeisikia. Mmoja wa wafanyakazi mmoja alikuwa Mkristo
One of those servants was a believer, but the other one was not a believer.
na mwingine hakukuwa Mkristo. Sasa ule Mkristo
And then this believer,
alikuwa kazi yake ni kuservire chakula kwa ule boss.
his work was to serve the master food, to serve him.
Na ule mwingine alikuwa aliye kazi yake alikuwa anakuwa kumulango.
And the other one, he was a gatekeeper. He used to stay on the gate.
Baadaye kumbe ule wa kumulango anasikiliaka wivu ule mwenye anaserviraka chakula.
Now this one that was a gate man used to be jealous of the other one that used to serve food.
Baadaye ule wa kumulango akafanyia mbinu mwenzake.
And then this one had to come and complicate things for the other one.
Unajua wakati unapokuwa Mkristo,
You know, when you are a Christian,
mahali pote unawindiwa ndugu yangu.
everywhere you are attacked, everybody is watching you.
Hata kukazi zenye unatumika, kwa sababu ya kuwa Mkristo,
Even at work where you are working, just because of being a Christian,
vita zinafatana na wewe.
attacks will come everywhere your way.
Huyu mpagani anamfanyizia mbinu,
This non-believer came to attack this believer.
anaenda kwa ule, anaenda ule mpagani anaenda kwa boss,
And this non-believer went to the boss and tells the boss,
anaambia boss, Anaenda kwanza kwa ule ndugu. Anaenda kwa ule ndugu tafadhali.
He first went and see his fellow worker.
Anamwambia ndugu, unajua bose wetu anasema hivi,
And he said, brother, do you know what? The boss says,
ase kinywa yako inamunukiaka sasa unamuservira chakula.
he says your mouth stinks whenever you serve him food.
Sasa ukikuwa na servire chakula,
Now, when you are serving food,
usikuwe tena naangalia mfalme,
you should not be looking at the king.
ukuwe na tie kinywa yako pembeni.
You have to make your mouth turn the other side.
Juu bosi anasema kinywa yako inamunukiaka,
Because the master says your mouth stinks for him.
alafu ukuwe na tia kinywa pembeni.
Now you have to turn the other side.
Ase kweli ujikaze ufanye vile juu kazi sikuishie.
And the other one was really. And this one said, you better do that so that you may not be fired.
Basi huyu ndugu naye akaanza akipanga meza, mfalme anamwambia, bosi anamwambia niletee chakula.
And this one was like, okay. Now as he is arranging the table, and then the king said, bring me food. And then he brings the food while looking the other side.
Anamletea chakula, anaangalia fasi nyingine. Mara tatu mara nne.
3-4 times.
Bosi ana nini?
And then the boss started asking himself questions.
Anajiuliza mingi. Kwa nini huyu mtu ameshanje?
How come this person has changed?
Haleluya.
Amen.
Unajua watu mingi banabadilika ni kwa sababu watu wengine waliwafanya kuwa wabadilike.
You know, people change. People change because other people made them to change.
Ni kwa sababu watu wengine wanasikia makosea za watu wengine ndani ya
It's because other people listen to advices of other people.
Unasikia kose na unabadilika.
You listen to an advice and you change immediately.
Alafu bosi akakuya.
And then the boss came.
Ulie bosi na aulize huyu ndugu Mkristo,
And now instead of the boss asking this brother that was serving him,
akaenda uliza ule mwenye kumlango.
he went to ask the gate man.
Akamuuliza,
He asked him,
kwa nini ndugu huyu mwenzako akinipatia chakula naangalia fasi nyingine?
how come your brother, whenever he's serving me, he's looking the other way?
Huyu mwingine, unajua gizi shetani hakosai vya kusema.
You know, the devil does not even miss something to bring up.
Aseme bose, sikia, huyu mtu anasema kinywa yako na munuki yake.
He's like, oh, boss, listen. This person said your mouth stinks for him.
Kinywa yako na munuki yake ndio maana nakupatia chakula na angalia fasi nyingine.
He said your mouth stinks for him. That's why he has to turn away while giving you food.
Haleluya. Unaona gisi mbinu zinafanyika, haujua hata.
You see how conflict come now, you don't even have an idea.
Baadaye huyu bosi akairudia.
And then after the boss came back, he was really mad.
Akashirika sana. Alikuwa mtu wa pesa.
He was really a rich man.
Na alikuwa na batu yake bagarde bajeshi zake walikuwa pale.
And he had people that could watch over him, the bodyguards.
Kasema kama mtu saa kakezi nikosea adabu.
And he said, how come something small like this one can just disrespect me?
Alafu bosi akafanya mbinu.
And then now also he had a plan.
Unajua wakati uko Mkristo haujuake vitu vinaendeka huku na huku.
You know, when you are a Christian, you don't know what's happening left and right.
Yes. Unabakia fasi moja.
You stay in one place.
Wanaweza kukusema, wanaweza kukuambia vitu, wanaweza kufanyia mbinu, wewe hautajua.
They can gossip about you. They can plan plans about you, and you have no idea.
Bosi akafanya mbinu,
And then the boss took a decision to make a plan.
akasema huyu inabidi nimuue,
He said, this one I have to kill him.
huyu Mkristo inabidi nimuue, kwa sababu amenikosesha amani, amenikosea adabu.
This belief, I got to kill him. Because he's making me lose my peace. He has disrespected me.
Alafu kwa sababu bosi alikuwa na mali mengi,
And because the boss was truly rich,
akasikilizana na wabandi, wajambazi,
and then he went to have a mission with the thieves, some like people to come attack him.
Gangs. Akafanya hivi,
And then he planned.
akamwambia huyu Mkristo,
And he told this believer guy,
akanasema kamata barua hii
he said, get this later.
uende uache fasi fulani.
Go and take it somewhere.
Kumbe ilikuwa ni mbinu ya kwenda kumuuisha.
That was a plan for him to go and be killed.
Kumbuka gisi Daudi alifanyaka huyu Uria
I remember what David did
juu apate bibi yake, akamtuma kuvita.
so that he can get his Uriah's wife. He had to send him for a war.
Huyu bosi akatuma huyu ndugu.
And then this boss sent this brother.
Huyu ndugu akaenda.
And this brother was working
Gisi wanasemaka kondoo iendao machinjoni, akaenda, akaenda.
like a lamb going.
Munjia akakuta watu wako, akakuta evangelisation,
And when he reached on the way, he found like a group of people evangelizing.
akakuta Pastor Roger konafanya evangelisation ku nini
He found Pastor Roger maybe doing evangelization in Central Park.
ku Central Park. Akasema akakuwa distrait, akabakia pale ku Central Park.
He said, He was distracted and then he stood there at Central Park.
Mkristo akabakia pale akaadore Mungu wake, Mungu wake, Mungu wake, Mungu wake.
He stayed there, he worshipped, he worshipped, he worshipped.
Haleluya.
Amen.
Ndugu akakawia.
And then he took long there.
Sasa inabidi wabandi wapane message kama wamefali wamemaliza kazi.
And those thieves have to bring a message if they have killed the person.
Sasa na babandi walikuwa wanangwe basi wataua mwenyewe hakuye.
And they were also waiting because the person had to meet them so they can kill him.
Sasa bosi akatuma sasa ule mwingine wa kumulango.
And then the boss sent the other one on the door.
Ase uende kule uende uangalie.
He said, go there, go see what's happening.
Juu bosi aliambiaka wale babandi mwenye atakuwa wa kwanza mumalize.
The boss had given those thieves an idea, like whoever comes first, that's the person, kill him.
Baadaye ule wa kumulango akaenda.
And after, the other one on the gate now had to go. He
Ye hakuangalia hata mkutano yenyewe ku Central Park.
didn't even stop to check what's on Central Park.
Yakapita tu dwa.
Him, he was just running straight up there.
Alifika tu kule kichwa inaenda.
He reached there, they cut his head.
Ule mwenye alikuwa kumkutano alikuwa mkutano ishe.
And the other one that was at Central Park waited until the conference ends.
Sijui kama ni distraction gani ilimfanyaka tu ule abakie tu ku Central Park mkutano ya Pastor Roger.
I don't know what happened to this one that just went to listen to the gospel being preached.
Basi saa mkutano ilisha naye akaenda tu kwenye walimtuma.
And then after the preaching, now he had to go where they sent him.
Sasa alifika tu pale asana pana barua.
When he reached there and gave the letter,
Baba asema hapana, wewe urudie uende ambia boss mission ilishaisha.
it's like those thieves were like, oh no, you go back, go tell the boss the mission is accomplished.
Huyu Mkristo sasa alirudia kwenye boss.
And this Christian now is going back to the boss.
Anakiambia boss ase boss balisha maliza mission.
He said, the boss, the mission has been accomplished.
Boss akajiuliza.
The boss was surprised.
Akamwambia unaombaka?
He's like, do you pray?
Ase ndio mimi naombaka.
He's like, yeah, I do pray.
Ase kuya kwanza uniambie.
He's like, come here.
Eske unajua kama huyu ndugu yako aliniambia kwamba ulisema kinywa yangu inanukaka?
He's like, do you know that this your brother told me that your mouth stinks?
Ase bosi hapana, mimi siwezi hata kuharibisha kazi yangu vile.
He's like, boss, no, I cannot even do that to lose my job.
Yeye ndio alikuwa ananiambia kama kinywa yako inanukaka.
He's the one who told me your mouth stinks.
Haleluya. Unaona combien de fois
You see how many times
mbinu zinafanyika wewe kwa Wakristo.
plans can be planned for Christians.
Tuwe watu wenye wakati tunapotoka ndani ya Injili.
Whenever we go for the gospel, we come out with the gospel.
Nilipenda nigusie hii example
I would like to touch this example
kwa sababu réveil kunaenda amuka mwa hii mji.
because the revival is coming out in this city.
Na sie tuko parmi watu wenye tutaleta réveil mwa hii mji.
And we are among these people that are going to bring revival.
Na wewe uko parmi mwenye utaleta réveil.
You are among the people that will bring the revival.
Haiko muda ya kurêver,
It's not time to be distracted.
haiko muda tu ya kukua distrait, ni muda ya kutoka nje.
It's not time to be just looking around. It's time to go out.
Make sure journée isipite na ukuambia mtu habari ya Yesu.
Make sure that day does not go by without telling somebody about the gospel of Christ, because it's time that we have to stay in the gospel.
Kwa sababu ni muda yenyewe tunaenda kubakia katika neno la Mungu. Tusimame tuombe.
Let us stand and pray.